Mengi yanazungumzwa baada ya ndoa ya DULLA MAKABILA na ZAIYLISSA kuvunjika, wengi wakitamani kujua sababu ni nini, kila mmoja akiongea la kwake. Lakini moja kati ya story ambayo inazungumzwa ikisemekana pengine ndiyo sababu imepelekea ndoa yao kuvunjika ni kwamba inasemekana ZAIYLISSA kuna DJ ambaye anaigiza naye kwenye Jua Kali alikuwa katika mahusiano naye, kwa hiyo imepelekea pengine kuivunja ndoa yake. Sasa unajiuliza Jua Kali nani ambaye pengine ni DJ ambaye anaigiza pale? Moja kwa moja wakipitia comment za watu wanamtaja Romy Jons kwamba pengine yeye ndio chanzo cha ndoa ya Makabila na ZAIYLISSA kuvunjika. Sasa kupitia Insta story ya Romy Jons ameamua kufunguka. Alichoamua kufanya Romy ni kuandika, nilitaka nikae kimya lakini nimeona haina maana. Sihusiki na chochote kinachoendelea huko mitandaoni. Hakuna kitu naheshimu kama wanawake, ndoa, mahusiano kwa ujumla. Kwa hiyo unaona hiki ambacho amekiandika Romy, unapata picha pengine ni jibu au majibu ya maswali mengi ya watu wakisema kwamba sababu ya ndoa ya Makabila kuvunjika ni kwa sababu ZAIYLISSA alikuwa katika mahusiano na DJ ambaye anaigiza naye kwenye Jua Kali. Na Romy kwa hiki ambacho amekiandika, unaona kabisa pengine ameona hizo lawama ambazo watu wanamtupia yeye, ndio maana ameamua kuliweka sawa hili na kusema kwamba sihusiki na chochote kinachoendelea huko mitandaoni. Hakuna kitu na heshimu kama wanawake, ndoa, mahusiano kwa ujumla. Kwa hiyo ameamua kuliweka wazi. Kama kuna watu pengine wanafikiria Romy ndio sababu ya ndoa ya Makabila na ZAIYLISSA kuvunjika, yeye amesema hahusiki na hakuna kitu anaheshimu kama ndoa za watu, mahusiano kwa ujumla na wanawake. So mengi yanazungumzwa, kila mmoja akiongea la kwake, sababu hii au hii, lakini Romy yeye ameamua kuweka wazi. Niambie mtazamo wako ni upi? Unafikiri kwa hiki ambacho amekiandika Romy, wewe una lipi la kutuambia? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.